Tuko ndani, tumeacha vyote, tumeacha vyote. Haleluya, tunamfuata Yesu. Sasa Vashti hatakiwi kukaa kwenye nyumba. Ukiona wewe ni Vashti unakaa kwenye nyumba, ujue kuna uvumilivu tu kwa mwanamume. Anavumilia aidha mmezaa watoto au kwa sababu agano la ndoa la Mungu linawafanya awe mvumilivu, anatumia akili kuishi na wewe. Lakini ni Vashti, unatakiwa usikae kwenye mahusiano hayo. Maanake unaibisha. Unajua kuna vitu ukifanya watu wanajua mtaa mzima, yani yule mwanamke ndio yuko juu yeye, kila kitu ongee, kila kitu yeye, kinanda yeye, chiliku yeye, jambo kidogo yeye. Yaani jambo dogo tu la kumalizana, mnaongee liishe, mcheke, mfurahi, atasababisha hela usiku mkucha mnalala mzungu wa nne, yeye kageukia huku huku, mwenzangu basi kuna nini? Si jambo dogo tu la kuongea, kuelewana, la kuisha. Na hii shida wanawake wanayo sana, wanayo wanawake sana. Yaani wanawake na silaha yao ya mzungu wa nne hii. Yaani silaha na, yaani wewe ukimchokoza hapa anakuvizia kwenye hapa tu. Haleluya. Huyo aende wapi? Unaweka mzungu wa nne aende wapi mwenzio? Wewe ushaka mzungu wa nne, mwenzio aende wapi? Hiyo ndio silaha, yaani ni ujinga. Haleluya. Ni ujinga. Wewe umeungwa, huyo ni wa kwake, ni wa kwako. Mwili mmoja. Haleluya. Biblia inasema ukisoma Wakorinto wa kwanza sura 7, anasema msinyimane. Mwanamke sio wa kwake na mwili wa mwanamume sio wa kwake. Mwili wa mwanamume sio wa kwake mwenyewe. Hebu nisomee hapo.
Mstari wa 5 nitasoma kwa msaada wa Bwana. Wakorinto wa kwanza sura ya 7 mstari wa 5. Msinyimane isipokuwa mmepatana kwa muda, ili mpate faraga kwa kusali, Mkajiane tena, shetani asija akawajaribu.
Pate faraga kwa kusali. Rudi nyuma, rudi nyuma hapo.
Mstari wa 2. Nitasoma kwa msaada wa Bwana.
Soma.
Lakini kwa sababu ya zinaa, kila mwanamume na awe na mke wake mwenyewe.
Umesikia? Kila mwanamume awe na mke wake mwenyewe.
Mwenyewe. Na kila mwanamke na awe na mume wake mwenyewe.
Na kila mwanamume awe na mume wake mwenyewe.
Mstari wa 3.
Wa tatu.
Mume na ampe mkewe haki yake.
Mume na ampe mkewe haki yake.
Na vivyo hivyo mke ampe mumewe haki yake.
Hivyo hivyo mume ampe mumewe haki yake. Sasa swali, mzungu wa nne unatokea wapi? Mmegombana kidogo, mmebishana kidogo, umeweka mzungu wa nne, unatokea wapi? Unageukia ukutani, kumetokea wapi? Hiyo ni silaha wanawake sana. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Ndio silaha ya mwisho ya mwanamke kunyanyasa mwanamume. Silaha hiyo ya mwisho ya mwanamke anaitegemea. Yaani mwanamke akishaanza mdomo usiku, mwanamume bora nyamaze kimya tu. Ana silaha yake anaitegemea. Akiendelea unaona wanaume wanashuka, mama basi aishi, aishi. Najua kabisa naanzisha mdomo hapa ili nipate kununa. Uanzisha mdomo kuanzia saa 12, saa 1, saa 2, saa 3 ili anune usiku kucha.